Mbali, situone hivi. Tumetoka mbali. Sasa naomba fungua kitabu cha Marko 4 kuanzia mstari wa 35. Leo tunavuka ng'ambo. Wanangu, niwaambie hivi, kuna watu mko hapa, kuna dhahabu mahala zimewekwa kwa ajili yenu, hatazichukua mtu mpaka mtakapofika nyinyi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ongeza sauti kidogo ya maiki, nataka nihubiri sasa. 35 Marko inasema hivi: siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Piga makofi. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Huyo ni Yesu anawaambia. Na unasikia mzee Mashara, siku hii ya leo ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? 21. Mchungaji Paulo Joseph Manumba anawaambia washirika wa makimbilio ya kwamba hapana, huku tuliko tumegundua kuna baraka zetu, lazima twende ng'ambo, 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 ng'ambo. Makofi ya Bwana, piga makofi. Haleluya! Na tuvuke ng'ambo, akawaambia wanafunzi wake. Huyu ni Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Nilikuwa nasoma kamusi ya Bible nikakuta ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaogopa kupanda mashua na kuelekea lile eneo, kwa sababu lilikuwa linafahamika ya kwamba kuna wachawi wengi sana, halafu kuna kichaa anawapokea wasafiri wanaposhuka kwenye vyombo, anatokea na kuwapiga mawe. Kuna mtu alikuwa ametolewa kafara. Lile eneo lilikuwa linaogopeka, lakini siku hiyo Yesu akawaambia, huko wanakoogopa kwenda wengine, sisi leo ndo tunakokwenda. Makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina maana ya kwamba biashara ambayo wengine wamefilisika, wewe ndio itakutajirisha. Ongeza makofi kwa Bwana. Biashara ambayo wengine imewafilisi, wewe itakutajirisha. Mwaka ambao wengine hawapati watoto, wewe utapata watoto. Miaka ambayo wengine hawatajenga, wewe utajenga nyumba yako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Miaka ambayo wengine hawatapanda cheo, ila wewe utapanda cheo. Ongeza makofi kwa Bwana. Bwana kuvushe ng'ambo. Bwana kuvushe ng'ambo. Hili neno liwe sehemu ya maisha yako. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wamechoka huko walikoshikiliwa na shetani. Mahala ambapo umeshikiliwa na shetani hakuna baraka zako, lakini Mungu anataka kupeleke ng'ambo. Uvuke mitego yao, utavuka uchawi wao, utavuka vizuizi vyao, utavuka laana zao, utavuka kila aina ya magonjwa, utaenda ng'ambo kiuchumi, nenda ng'ambo kihuduma, nenda ng'ambo hata kama wanakukataa. Bwana kubariki. Haleluya. Bwana kuvushe ng'ambo, ukapate dhahabu kubwa sana kwenye kazi zako. Na hili neno litapokea kwa hela hii. Mungu akufanyie wepesi kila kazi unayofanya. Pigie Yesu makofi. Uvuke ng'ambo kuanzia leo, uvuke ng'ambo kuanzia leo, uvuke ng'ambo. Sema navuka, navuka umaskini, navuka laana, navuka kila aina ya aibu kwa jina la Yesu Kristo. Navuka kila aina ya matatizo, navuka kila aina ya magonjwa, navuka kila aina ya ugunda, navuka kila aina ya aibu, ninavuka kila aina ya roho za ukoo, ninavuka kila aina ya magonjwa, ukavuke kila aina ya umaskini kwa jina la Yesu. Watu hawanielewi jamani, jamani, jamani. Ukavuke kila aina ya uchawi katika maisha yako. Haleluya! Hawajanielewa.
Watu wamekaa jamani, pokea. Hili ni neno la kinabii, ninasema hivi, ukavuke kila aina ya uchawi waliokuwekea, ukavuke kila aina ya magonjwa, ukavuke kila aina ya aibu, ukavuke kila aina ya laana kwa jina la Yesu.